Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji cha NIT kwa kushirikiana na taasisi inayoshughulikia masuala ya usalama barabarani leo ametoa mafunzo kwa wanafunzi 300 kutoka mikoa mbalimbali nchini kuwajengea uwezo wa kuondokana na ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikiligharimu taifa na kusababisha vifo. Mkuu wa Chuo cha Usafirishaji NIT Mhandisi Profesa Zakaria Mganilwa amesema asilimia 85 za ajali za barabarani husababishwa na madereva, huku asilimia 15 za ajali husababishwa na ubovu wa vyombo vya moto ikiwemo matairi, ubovu wa barabara na majanga mengine yakichangia asilimia 5 tu ya ajali zote.
Watajifunza udereva wa kujihami, watajifunza namna ya kutunza matairi, halafu na watajifunza pia sheria watajifunza sera ya usafirishaji, transport policy kidogo. Halafu baada ya hapo na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kusababisha ajali ziweze kutokea.
Sasa sisi tunachokiomba kwao, kwanza kwa madereva, watambue tu ya kwamba uhai wa binadamu ni zaidi ya maisha yake binafsi. Kwa sababu unaweza kukuta dereva wanashindana, ni kweli ulichokisema, lakini ndani ya basi amebeba watu 62, watu 50, umeona ni idadi kubwa ya watu, na wale watu wote wanapoteza maisha.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima nchini wametakiwa kujiunga katika vikundi na mifumo ambayo itawawezesha kuepuka madalali ambao wamekuwa wakipelekea bei ya mazao kuwa chini na kuuza kwa bei kubwa kwa walaji, jambo ambalo linaendelea kuwanyonya wakulima kwa muda mrefu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika linalojishughulisha na kilimo na chakula la Jatu, Bwana Petro Isare, na kuongeza kuwa mfumo wanaotumia kwa kuwaunganisha wakulima katika maeneo tofauti imewaondoa katika mikono ya madalali na kuwaunganisha na masoko pamoja na kuwawezesha wakulima hao kuzalisha kwa faida.
Madalali wana changamoto kubwa sana. Madalali ndio wanaweza kusababisha chakula kikawa kimeshuka bei kwa mkulima, lakini kimepanda bei kwa mnunuaji wa mwisho, kwa sababu dalali anao uwezo wa kupanga bei, anao uwezo wa kupanga anunue shingapi kutoka kwa mkulima, alafu anao uwezo wa kupanga auze shingapi kwa mtumiaji wa mwisho. Sasa hapa katikati kunakuwa na mtu, kwa mfano mkulima ili akilima lazima auze kwa mtu ambaye ana uwezo mdogo kijijini, yule naye atamuuzia mtu mwingine mwenye uwezo mkubwa mwenye hata kastoo, yule atamuuzia hao wanaotoka mjini wanafuata mzigo, wa mizigo naye aende auzie wenye kiwanda, mwenye kiwanda auzie maduka ya jumla, maduka ya jumla auzie rejareja, mpaka kufika kwa mtumiaji wa mwisho. Kila mmoja hapo katikati lazima aingize faida.
Jatu inaandaa mpango wa pamoja, unaona, kulima kwa pamoja, kuepuka zile gharama zote za uandaaji wa shamba na vile vile gharama zote, yani mbegu, na kuna wataalamu wa Jatu wa kilimo humu ndani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wahitimu wa vyuo vikuu nchini wa taaluma mbalimbali wameshauriwa kuwa na hulka ya ujasiriamali ili kukabiliana na hali ngumu ya maisha na kuondokana na ukosefu wa ajira na kutotegemea ajira toka serikalini pekee. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa kampuni ya ufugaji ya Nzua inayojishughulisha na ufugaji wa kuku, ambayo imekuwa ikitoa mafunzo kwa wafugaji hususan vijana wanaojishughulisha na ufugaji, ambapo pia amewashauri wafugaji kutumia mbinu na mbegu za kisasa kupata matokeo mazuri katika biashara hiyo.
Kwa changamoto za magonjwa, njia pekee ya kuweza kutatua changamoto hiyo ni kupata elimu. Elimu hizi zinapatikana katika sehemu mbalimbali. Nzua Enterprises inatoa elimu kwa wafugaji bure, inatoa ushauri kwa wafugaji bure, inawatembelea wafugaji bure. Kwa hiyo kwa kuwa karibu na Nzua Enterprises, mfugaji anaweza akajinasua katika changamoto ya magonjwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.